Napenda nianze kwa kumwamkua msikilizaji kwa maamkuzi ya Kiislam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuafikia leo tumekutana katika siku tukufu hii ya Ijumaa, na kwa hakika bado tuko katika siku za Eid, bado tuko katika ayamu tashriq, siku ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alizitaja akituambia kwamba ayamu tashriqi ayamu aklin wa shurbin, siku za tashriqi ni siku za kula na kunwa. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tuko katika siku tukufu ya Ijumaa, na kadhalika imeafiki katika siku za Idi ambayo ni katika siku za tashriq. Na bila ya kuchukua wakati, tungelipenda tuingie moja kwa moja katika maudhui ambayo tumeyakusudia katika vipindi hivi vya nasaha ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawmal qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Ningelipenda kumuomba msikilizaji wetu popote pale alipo, ikiwa ni nyumbani, ikiwa ni kazini, ikiwa yuko katika usafiri wake, aweze kutega sikio lake vizuri, tuandamane insha Allahu Taala hatua kwa hatua katika kupata ujumbe ambao tumeukusudia katika nasaha ya Ijumaa ya leo. Aya tulizotanguliza kuzisoma zilizoko katika surati Al-A'raf, aya ya 31 na aya ya 32. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kuhusu ada zilizokuwa zamani. Zamani walikuwa wale wenye kuenda katika Al-Kaaba kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utumi, walikuwa wakihiji uchi. Na haya yamethubutishwa na tarikhi, yamethubutishwa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sote sisi twajua kwamba kuna ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alizipata ziko, lakini zafanywa makosa. Mtume akazirekebisha, akaziboresha kwa namna ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa miongoni mwazo ni ibada ya hija. Walikuwa wakihiji uchi watu. Kwa hiyo mtu atoke atokako aende mpaka Al-Kaaba, kisha halafu aanze kuizunguka Al-Kaaba akiwa yuko uchi. Na wakiyafanya haya kwa itikadi zao walizokuwa wakiitakidi wao kwamba haya ni sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Mtume akaiboresha ile ibada ya hija kwa namna inayomridhisha yeye Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hapo aliteremshiwa aya hizi tulizozisoma: ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu tukueni mapambo yenu. Kumetumika neno la zina, lakini al-Imamu al-Qurtubi Ametuelezea akitafsiri hii zina asema ni almalbasul hasan, vaeni mavazi mazuri munapokwenda katika masjid. Masjid maana yake imekusudiwa Baitullahi alharam. Kwa hiyo tukaamrishwa sisi kuwa tunapokwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuvae mavazi yetu, tena tuchague yale mavazi mazuri. Kisha aya ikaendelea, qul man harrama zinata Allah, sema wewe Mtume Muhammad, ni nani aliyeharamisha pambo la Mwenyezi Mungu? Pambo la Mwenyezi Mungu kwa kusudiwa mavazi katika kuizunguka Al-Kaaba. Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadihi, ni nani ambaye ameharamisha mavazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatoa kuwatolea waja wake. Kwa hiyo mpaka hapa katika hizi aya mbili utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akituelezea sisi waja wake waumini kuwa kuna kitu chaitwa mavazi, na kitu hichi Mwenyezi Mungu yatutaka tuwe nacho tunapoikusudia nyumba yake takatifu kwa ajili ya ibada. Na sio katika hilo tu, bali ni katika jambo lolote lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuwe tutajistiri. Lakini tunachotaka kukiangalia sisi ndugu zangu katika aya hizi, kuna hili neno ambalo limetumika hapa. Pametumika neno la zina, na neno hili limetumika mara mbili katika aya zote mbili za kufuatana. Kwanza ni hapo khudhu zinatakum, na neno la zina tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ni mapambo, lakini alokusudiwa hapa ni nguo nzuri. Kisha mbele Mwenyezi Mungu ametaja tena qul man harrama zinata Allah, ni nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanzo kumetajwa mapambo, aya pili imetaja tena mapambo, ingawaja makusudiwa ni nguo mzuri. Lakini ndugu zangu Waislamu, tunaposimama katika hili neno la mapambo, sote tutakuwa tukubaliana kwamba mapambo yamegawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna mapambo ya nguo na kuna mapambo ya mwili. Yani kuna kuupamba mwili kwa nguo, kisha kuna kuupamba mwili wenyewe. Na hizi ayat tulizozisoma hapa zimetuelezea kuupamba mwili kwa nguo, na hili limethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari ambayo ni hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadithi yasema, na hadithi ni ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, annahu raa hullatan siyaraa. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwahi kuona pambo ambalo ni la sampuli ya hariri, tubao inda babil masjidi, lauzwa katika mlango wa msikiti. Yani katika msikiti wa Mtume nje hivi kulikuwa mtu akiuza pambo, akiuza nguo, lakini ile nguo, ile material yake ni material ya sampuli ya hariri. Muuzaji alikuwa akiitwa Utarid. Hapo Sayyiduna Umar radhiallahu anhu alipoiona ile nguo akaipenda, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, lau ishtaraitaha liyaumi aljumua, waonaje uinunue hii nguo kwa ajili ya siku ya Ijumaa, yani ukivaa Ijumaa upendeze, walilufudi, na kwa ajili ya kupokea wajumbe wageni wanapokujilia uvae nguo upendeze. Sayyidina Umar manake ameona ni nguo nzuri inaonasibiana na kuivaa siku ya Ijumaa, inaonasibiana na kuivaa siku ya mapokezi ya wageni. Kwa hiyo akamwambia Mtume wazi, lau ishtaraitaha liyaumi aljumuati walilwufudi idha qadimu alaika, wageni wanapokujilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saidina Umar, na yeye Mtume ameiona, Akamwambia, innama yalbasu hadha man la khalaqa lahu fil akhirah, wanaovaa mavazi kama haya ni watu ambao hawana fungu lolote katika akhira. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitia ila kwa kuwa ni nguo nzuri, bali ameitia ila kwa sababu ni nguo ya hariri. Innama yalbasu hadha man la khalaqa lahu fil akhirah. Baada ya masiku kupita, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo akaja akaletewa zawadi ya manguo. Nguo zenyewe ni hizo hizo ambazo alisema man la khalaqa lahu fil akhirah, nguo zile zile za sampuli ya hariri. Mtume akampatia Saidina Umar baadhi ya nguo. Saidina Umar alipopatiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya hizo nguo, hapo akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kasautaniha waqad qulta fi utaridin ma qulta, ya Rasulullah, wanivisha hii nguo ya hariri, na siku ile ulisema katika yule muuzaji yule Utarid yale uliyosema, ulisema mwenye kuvaa nguo hizi hana fungu katika akhera, na halafu leo umeletewa wanivisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saidina Umar, inni lam aksukaha, mimi sikukuvisha hiyo nguo wewe, litalbasaha, ili uendelee kuivaa. Hapana, akamwambia, bali nimekuvisha ili wewe ukaipeane. Ndio hapo Saidina Umar radhiallahu anhu akaitumana ile nguo kama zawadi kwa ndugu yake mmoja ambaye alikuwa bado hajasilimu, yuko Makka, akamtumania ile nguo ende akaivae yeye. Na hili ni jambo sote twalijua ndugu zangu, kwamba nguo ya hariri ni nguo ambayo ni haramu kwetu sisi wanaume, ni halali kwa wanawake. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakupinga kwamba ni nguo nzuri, ameipinga kwa sababu ni nguo ambazo haturuhusiwi sisi wanaume kuzivaa. Kwa hiyo imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba nguo mzuri Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizipenda, lakini sio zile tulizoharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo hadithi mbalimbali zimefuatana. Imethubutu katika hadithi kwamba Tamimu Dari alinunua nguo kwa dirham 1000 na alikuwa akiswali nayo kwa sababu akienda mbele ya Mwenyezi Mungu awe amependeza. Imethubutu kwamba al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa akivaa nguo ambazo ni za bei mzuri, nguo za kupendeza. Abul Aliya asema kwamba kana almuslimuna idha tazawaru tajammalu, Waislamu walikuwa wanapotembeleana hujitengeneza, yani mtu huvaa vizuri, almuradi akikutana na Muislamu mwenzake awe amevaa vizuri. Sasa ndugu zangu Waislamu, kufikia hapa nafikiri tutakuwa tumeanza kupata mwangaza kuwa maudhui yetu sisi insha Allah katika hii nasaha ya Ijumaa ya leo ni kujaribu kuangalia haya mapambo haya ambayo tumeekewa na sheria kwa vigawanyo vyote viwili, mapambo ya nguo na mapambo ya kuupamba mwili wenyewe. Je, ni mapambo yapi ambayo sheria imeyaruhusu na imeyakubali, na ni mapambo yapi ambayo sheria imeyakataza na imeyakataa, lakini huenda sisi bado twayatumia? Na katika maudhui haya tutakwenda pande zote mbili. Tutaanza na upande wa dada zetu, mama zetu, na tutamaliza na upande wa wanaume. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Al-Qur'anul Karim kwamba mavazi ama mapambo ni umbile miongoni mwa maumbile ya wanawake. Yani mwanamke ameumbwa kwa maumbile ya kupenda mapambo, na ndiyo maana sheria yetu ya Uislamu ikachunga hayo mapenzi ya mwanamke kwenye mapambo. Yani ikamwekea mwanamke mikakati ya kwamba maadamu maumbile yake ni ya mapambo, basi ni haya na haya na haya. Maadamu maumbile ya mwanamke ni ya mapambo, haya hayafai kwa sababu yana illa moja, yana illa mbili, au kubwa zaidi ni kwamba ni mapambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza tu.
Sababu wakati mwingine sisi kitu paka tupate ila. Mwenyezi Mungu amekataza hichi kwa sababu gani? Amekubali hichi kwa sababu gani? Na kwa Mwenyezi Mungu si lazima illa. Tukiambiwa swalini tutaswali, tukiambiwa sujuduni tutasujudu, tukiambiwa simameni tutasimama. Sawa sawa tuijua sababu, sawa sawa hatuijui sababu. Na haya ambayo yatakuwa yamekatazwa, sawa tuijue sababu, sawa tusijue sababu, yamekatazwa, sisi tutaepukana nayo tu kwa kutii maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratu Zukhruf aya ya 18, Mwenyezi Mungu asema, awaman yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Mwenyezi Mungu azungumza kumzungumzia mwanamke kwamba mwanamke ni kiumbe ambacho hukulia katika kupenda mapambo. Mwanamke ni kiumbe ambacho hukulia katika kujitengeneza tengeneza na kujiekaeka vizuri na kuhakikisha kwamba yuwapendeza pendeza, na hii ndiyo dini inavyomtaka. Sasa kwa kuwa haya ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameyataja yunashau fil hilya, basi ikawa ni lazima sheria iyachunge mapambo haya, na ndiyo maana ikawa mapambo kwa mwanamke yameruhusiwa mingi zaidi kuliko ambavyo yameruhusiwa kwa mwanamume. Utaona kwa mwanamke hariri imekubaliwa na sheria, lakini kwa mwanamume hariri imekataliwa na sheria. Utaona kwa mwanamke dhahabu imekubaliwa na sheria, kwa mwanamume dhahabu imekataliwa na sheria, na mengineo kama haya. Na yote ni kwa ajili ya kuchunga kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumbia, na kwa ajili ya kumzuia vile vile asiende katika mapambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameyakataza na ameyaharamisha hapa ulimwenguni. Na katika masikitiko, ndugu zangu Waislamu, ni kuona kwamba yale mapambo tulioruhusiwa na sheria, yale mapambo ambayo sheria imetutaka tuyafuate, yale mapambo ambayo sheria imeturuhusu, leo hii yamegeuka mapambo hayo yamekuwa zaidi ni mapambo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Wajua kila kitu kina kiongozi. Sisi tunauliza huwa mara kwa mara, who is your role model? Kiongozi wako wewe ni nani? Wamuiga nani wewe? Role model wako ni nani? Yule ambaye ndiyo unayemuiga aghlabu utakuwa kama yeye. Sasa haya mapambo ambayo tumeyaacha ya kisheria tukashika mengineo, lazima kuna watu tumewaiga katika haya. Sasa hapo tunapoiga ndiyo pale ambapo panazunguka katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama inayotuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu utafufuliwa na wao, utahisabika wewe ni katika wao. Kwa hiyo yule unayemuiga, yule uliyemkopi katika yale mapambo unaojipamba nayo, muangalie kwanza. Je, wamuiga mtu ambaye lau utawekwa naye siku ya kiyama umesalimika? Huyu ni mtu nitakuwa nimesalimika, ahlan wa sahla, endelea kumuiga. Lakini la, huyu lau nitawekwa naye siku ya kiyama, huyu ninayemuiga mimi nitakuwa nimeumia mimi. Basi muepuke, mkimbie, muige yule ambaye kwamba siku ya kiyama ukiwekwa naye utakuwa kuwekwa naye ni ghanima, kuwekwa na yeye ni kuokoka, na kuwekwa na yeye ni kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuna visimamo visivyopungua vinne katika masala haya kamili ya mapambo. Kwanza tuna kisimamo cha sheria. Sheria imetueleza nini kuhusu masala ya mapambo. Kisha tuna kisimamo cha mapambo na israf, yani kutumia mapambo lakini yale ya kupita kiasi. Kisha tuna kisimamo cha tatu, mapambo kwa mume. Kisha tuna kisimamo cha mwisho cha nne, mapambo kwa wanaume. Na bila shaka tutakapovikamilisha hivi vifungu vinne itakuwa tumejaribu kufikisha ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametutilia taufiki leo kuufikisha ujumbe kama huu. Tuanze katika kifungu cha kwanza, na inshallah tutakuwa makini katika hivi vifungu, ambacho ni mapambo na hukumu Ya sheria juu yake. Ndugu zangu Waislamu, mapambo ni kama tulivyotanguliza kusema, sheria imeyakubali, lakini katika kuyakubali huku haikuyakubali ala al-itlaq, kwamba wewe mapambo yoyote waweza kutumia. La, imetueleza sheria kutoka hapa mpaka hapa tumia, kutoka hapa mpaka hapa usitumie, kutoka hapa mpaka hapa ni wanaume, kutoka hapa mpaka hapa ni wanawake, na mfano kama huu. Kwa hiyo kwamba mapambo katika sheria hayaruhusiwi, hichi kitu hakuna. Mapambo katika sheria yamethubutu, yanafaa kutumiwa, lakini kwa mipaka yake na kwa mipango yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mipaka hiyo. Na hapa ndiyo ulama wameyagawanya wakayaweka katika makundi matatu. Wakatuambia kuna zinatun mubaha, yani kuna mapambo ambayo haya ni mubah. Na sote twajua kwamba mubah ni lile jambo ambalo kulifanya na kutolifanya hakukuzidishi kitu. Yani ukifanya huandikiwi thawabu wala huandikiwi dhambi, na ukiacha huandikiwi thawabu wala huandikiwi dhambi. Wanasema huwa almustawi fihi alfi'lu watarku, kufanya na kuacha ni sawa sawa tu. Hiyo ndio mubah. Ni kama mfano wa masala ya kuvaa hariri. Kuvaa nguo ya hariri kwa mwanamke imeruhusiwa kisheria, lakini haikuruhusiwa kwamba lazima avae. La, ameruhusiwa kwa njia ya mubaha, ya ibaha. Ukitaka vaa, na kama hutaki usivae. Ulama wanatuambia hichi ni kigawanyo cha kwanza. Ingawaja katika kigawanyo hichi kuna nukta moja muhimu sana. Nukta gani? Kwamba lolote ambalo sheria imetutaka kwa njia ya ibaha, tutakapolitiliania jambo lile ya kulifanyia lengine, tukalifanya kama wasila kutufikisha katika lengine la wajib, basi nalo litabeba hukumu ya wajib na litatupa thawabu ya wajib. Kwa mfano, masala ya manukato, kujitia mafuta mazuri. Na kujitia mafuta mazuri ni pambo, na ni pambo la mubah. Ukijipaka ni sawa na usipojipaka pia ni sawa. Lakini mtu akajipaka manukato kwa ajili ya jambo lengine la mbele yake ambaye ni zuri, ambalo ni lengo, ni jambo zuri. Mimi najipaka manukato kwa sababu nataka nikae katika kikao cha kusoma Qur'an, na napenda mimi nikiketi kusoma Qur'an na yazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu niwe nanukia vizuri. Basi umetumia jambo la mubah katika jambo ambalo ni lapendekezwa katika sheria. Hili mubah litachukua hukumu ya lile ambalo umelitiania. Ndio mwenye Matnu Zubad kuna ubeiti mmoja mzuri ametuandikia, asema lakin idha nawa biaklihi alquwa litaati llahi lahu ma qad nawa. Kula ni mubah, lakini utakapoketi kwenye kula ukatiania kwamba mimi nala ili Mwenyezi Mungu anipe nguvu niweze kusimama nimtii, niweze kusimama nifanye wema, niweze kusimama nifanye jambo kadhaa, ukatiania jambo la kukupa nguvu kule kula kukupe nguvu kumtii Mwenyezi Mungu, asema lahu ma qad nawa, utapata thawabu za kile ulichokinuia. Kwa hiyo hichi kigawanyo cha kwanza cha zinatun mubaha, mapambo ambayo ni mapambo ya mubah, hichi hatukukalifishwa kufanya, lakini tukifanya kwa lengo la kitu ambacho ni wajib, basi huchukua hukumu ya kitu kile. Na ndio wenye alqawaid alfiqhiyya wanatuambia lilwasaili hukmul maqasidi, wasila hutukua hukumu za maqasid. Ikiwa makusudio ni mazuri, basi na ile wasila pia itapata thawabu za yale maqasid. Kigawanyo cha pili katika kuizungumzia mapambo upande wa sheria, kigawanyo cha pili ni zinatun mustahabba. Haya ni mapambo ambayo sheria imetuambia haya yafanyeni, lakini pia haikutuambia ni lazima, ila imependekeza na imetutaka tuyafanye mapambo kama yale, na bali sehemu zingine sheria imetuambia kwamba haya yafanyeni, yani ni mustahabba, na pia hapo hapo wengine sheria imetuambia haya ni lazima kuyafanya. Na ndio hapo utaona kama masala ya kupiga mswaki. Kupiga mswaki ni pambo, manake waupamba wewe mdomo wako, wakipamba kinywa chako kwa harufu mzuri. Sasa ni pambo ambalo ni pambo mustahab. Yule ambaye hapigi mswaki tutamlazimisha kupiga mswaki, kwa sababu atakuwa ameacha pambo ambalo si kama lile la mwanzo la mubah, hili la sasa ni mustahab. Kwa mfano masala ya kusimua nywele za sehemu za makwapa ni pambo ambalo ni mustahab. Na si uzuri mtu kuata zaidi ya siku 40. Tayari wewe zisimue ama zinyoe ama kwa njia nyingine yoyote. Masala ya kuoga ni pambo, lakini kwa ambayo kwamba haogi tutamwambia lazima uoge kwa sababu ni pambo mustahab. Haiwezekani mtu akawe amaliza mwezi bado maji hayajagusa mwili wake, labda kuwe kuna dharura miongoni mwa dharura ambazo haziwezi kuepukika. Lakini utaona kwamba haya mapambo pia yamegawanyika. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi sahihi akatuambia khamsun min alfitra, mambo matano ni miongoni mwa maumbile ya Kiislamu. Yani haya usisubiri kuamrishwa wewe, ni mapambo mazuri, hebu yatekeleze. Kwanza alistihdadu, pili qasu sharibi, tatu natful ibti, halafu Mtume akamaliza wa taqlimul adhfar. Mtume sallama ameyataja haya ni katika mambo ambayo ni maumbile yetu sisi Waislamu tulioumbiwa nayo. Na hapa tulokusudia ni natful ibti, kusimua zile nyele za makwapa. Kwa hiyo hichi ni kigawanyo cha pili katika kulizungumzia pambo upande wa sheria. Pambo upande wa sheria tumesema kigawanyo cha kwanza ni mapambo ambayo ni mubah, cha pili ni mapambo ambayo ni mustahab, kisha cha mwisho ni mapambo ambayo ni haramu. Na hapa kwenye mapambo ambayo ni ya haramu, ukishapashika na kupaelewa ushajua yalobakia ya kuyatumia. Lakini hapa pakiwa bado papija chenga, basi yale mapambo mengine ya halali waweza ukaona ya haramu, ya haramu ukayafanya haya ndiyo mapambo ya halali. Kwa hiyo pakupaelewa sana na kupashika ni hapa kwenye mapambo ambayo ni mapambo ya haramu. Na mapambo ya haramu ni yale ambayo ukifanya utapata dhambi, ukiacha kutofanya ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakulipa thawabu kwa kule kuacha kufanya. Ni kama hivi yoyote ambaye hanui tembo, yoyote ambaye hanui tembo, na twajua tembo ni haramu, kile kitendo cha kwamba mtu hanui tembo yuandikiwa thawabu tayari. Ndio maana ya wayuthabu tarikuhu, kule kuacha imtithalan, kule kuacha kwamba mimi sini tembo, natekeleza na natui maamrisho ya Mwenyezi Mungu ambayo ameniamrisha nisinwe. Kule kuacha tayari kuna kupatia wewe thawabu, kule kufanya sasa ndio kutaka kukupatia madhambi. Kwa hiyo haya ya haramu ndio yale ambayo ukiacha wapata thawabu, lakini utakapoyafanya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atakupatia madhambi kwa sababu ya kuyafanya yale mapambo ambayo ni ya haramu. Na miongoni mwa mapambo ya haramu ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo Mtume alitaja mapambo sampuli kadhaa ambayo ni mapambo ya haramu, hasa upande wa wanawake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati wannamisati walmutanammisati walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalqa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia Mwenyezi Mungu amewalaani. Na masala ya kulaani ni masala mazito sana. Yani tusichukulie rahisi tunaposikia Mwenyezi Mungu amemlaani halafu tukaona ni simple tu. Si simple kulaaniwa. Ikiwa kulaaniwa na wazazi tu, kulaaniwa na wazee wa mtaa. Zamani wale wazee wa mtaa wakikwambia asiyefunzwa na wazazi wake atafunzwa na ulimwengu, yale maneno huwa yamebeba picha ya laana.
Na si wazazi hapo waliokulani, ni wazee wa mtaa wamekwambia wewe hujafunzwa na wazazi, wewe dunia itakufunza, na dunia mtu humfunza. Hawa wana uwezo wa kumlani mtu na yakampata. Wazazi usiulize kaif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mmiliki na muweza wa kila jambo, iwe laana yake twaiona ni kitu tu ni rahisi, ni kitu tu sahali, ni kitu cha kawaida yani. Mwenyezi Mungu amemlaani. Amemlaani nani Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amemlaani alwashimati. Huu ni mwanamke sampuli ya kwanza. Amemlaani mwanamke mwenye kujitoboa sehemu za uso. Na hii kujitoboa sehemu za uso, mwisho hadithi imetaja almughayyirati khalqa Allah, lengo ni kubadilisha maumbile ya Mungu. Na katika Qur'ani ndiyo ahadi ambayo Ibilisi aliitukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuambua wewe shuka ulimwenguni, akamwambia Mwenyezi Mungu wala udhillannahum wala umanniyannahum, mimi nitawapoteza hao. Akamwambia Mwenyezi Mungu mwisho akamwambia wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, nitawaamrisha wabadilishe maumbile yako uliowaumba nayo. Yani mtu akijiangalia maumbile aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu yale, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, tumemuumba katika lile umbile zuri zaidi. Kuna zuri na kuna zuri zaidi. Mwenyezi Mungu amesema tumemuumba umbile zuri zaidi. Mtu akiliangalia aona hapana, hapa mimi hii pua yangu ilikuwa ikae hivi, na hapa kwenye uso nilikuwa nahitajia niwe na kialama fulani hapa, na kwa upande huu nilikuwa nataka nikatwe upande huu. Sasa alwashimati ni mwanamke ambaye kila akiuangalia uso wake huona Mungu hajautengeneza uzuri, huenda akautoboa, kuutoboa kwa ajili ya kutafuta uzuri ama kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saa nyingine utaona mathalan, utaona mwanamke ni mwanamke mweupe, ala sabili almithal, mwanamke ni mweupe lakini amekwenda kujitoboa akajitoa kwa mfano kidoti cheusi ili aonekane kwamba katika uso wake kuna kidoti cheusi karibu na pua ambacho kitamzidishia uzuri, na amekitoboa kwa namna kimeketi pale kana kwamba kimetokana na maumbile aliyoumbiwa nayo, kumbe si cha pale. Sasa mfano mzuri wa alwashimati ni huo, kwenda kuutoboa toboa uso kwa ajili ya kutafuta uzuri na kwa ajili ya kutengeneza mapambo ya hapa hapa na kubadilisha maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha huyu alwashimati ana mwenzake anayefanana naye wa pili, walmustawshimati, yule mwenye kutaka kufanywa hivyo. Kuna yule ambaye wale walofanya, kisha kuna wale hawajafanya lakini watafuta nani atantoboa, nani ambaye yuko tayari kuni toboa toboa uso wangu. Huyu ni almustawshimati. Wote wawili hawa wako katika laana. Laana Allahu alwashimati walmustawshimat, Mwenyezi Mungu amewalaani alwashimat, wenye kujitoboa nyuso zao, walmustawshimati, na wenye kutaka kutobolewa nyuso zao. Haya ni katika sampuli ya mapambo. Hatusemi sio mapambo, yasingefanywa lau kama si mapambo. Haya ni katika sampuli ya mapambo ambayo sheria imeyapiga marufuku na sheria imeharamisha, sheria imeyakataza kwamba ni mapambo ambayo hayafai. Insha Allahu Taala, mpenzi msikilizaji unayefuatilia nasaha hii ya Ijumaa ya leo, tungelipenda kukusihi na kukuomba kwamba usikae mbali na idhaa yako. Inshallah tutakwenda mapumziko kidogo, tutaregesha usukani kwa ndugu yetu Bwana Saif, kisha tutakaporegea tutaendelea kuanzia hapa tulipokoma, tukamilishe maudhui yetu huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atutie taufiki. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.